Haleluya, Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati mwingine, siku ya leo nina upako mkubwa sana, ninataka nitamke neno kwa ajili yako ama Prophet Baraka. Kwa hiyo ninakwenda kutabiri kwa ajili yako. I'm gonna prophesy for you. Ninakwenda kutabiri kwa ajili yako juu ya masomo, juu ya kazi, juu ya kila kitu ambacho unacho. Ninakwenda kuachilia neno ambalo litasimama kwa ajili ya hayo yote. Hivyo inua imani yako, ninakwenda kutamka sasa maneno ambayo yatakuwa ni faida sana kwenye maisha yako. Ninaamini hapo ulipo kuna mambo mengi sana ambayo ndugu mpendo unayapitia, lakini wacha Mungu neno lake likasimame leo katika maisha yako ili kuyainua na kuyafanya yote kuwa mapya, na yale ambayo yalikwisha kufa yakapate kuinuka tena, na yale ambayo yalikwisha kufa yakainuke tena, na yale ambayo yalikuwa hayapo yakapate kuonekana, yale yaliyo mabaya pia yakapate kuondoka kabisa. Ninakwenda kuachilia neno juu ya kazi yako, ninakwenda kuachilia neno juu ya masomo yako, ninakwenda kuachilia neno juu ya familia yako, ninakwenda kuachilia neno juu ya kila kitu ambacho ni kazi ya mikono yako, ninakwenda kuachilia neno kwenye ndoa yako, ninakwenda kuachilia neno kwenye kazi yako, kwenye masomo yako, kwenye biashara yako, ya kwamba kuanzia wakati huu na tarehe ya leo na mwezi huu wa leo, Mungu akafungue malango juu ya maisha yako. Mungu akafungue malango ya kufana mapana zaidi juu ya kazi yako, juu ya biashara yako, juu ya masomo yako. Ninatabiri ya kwamba hautarudi nyuma tena, bali utainuka juu na kusonga mbele. Ninatabiri ya kwamba kwenye ndoa yako ikiwa hakuna amani, amani inakwenda kutawala. Ninatabiri ya kwamba kwenye kazi yako ikiwa kazi yako inarudi chini, ninakwenda kuinua sasa kwa neno hili kwa jina la Yesu. Nisikilize mtu wa Mungu, manabii waliponena neno, manabii wa kweli na wa Mungu aliye hai walipotamka neno, neno hilo lilisimama. Nami natamka leo mfano wa Eliya alivyotamka ya kwamba mvua isinyeshe na haikunyesha kabisa, na hata Elisha alipokwenda kuyaponya yale maji alitamka neno, na hata kwa wakati wa Naamani alitamka neno likakaa katika mto Yordani, naye Naamani alipokwenda kujichovya mara saba alipona ukoma wake. Nami ninalitoa neno ambalo litakaa mahala pa nyumba yako, litakaa kwenye masomo yako, litakaa kwenye ufahamu wako, litakaa kwenye ndoa yako, litakaa kwa watoto wako, litakaa kazini kwako, litakaa kwenye biashara yako, litakaa kwenye elimu yako, na kwenda kuibadilisha kabisa, kuyabadilisha hayo yote kuwa imara na bora zaidi. Acha nikuinue katika kazi yako, acha nitamke neno kwenye masomo yako ya kwamba hautarudi nyuma tena, na mipango ya shetani kamwe haitofanikiwa kukurudisha chini wala kukurudisha nyuma tena, bali unakwenda kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninatabiri maneno haya yakakae nyumbani kwako, yakakae ndani ya mwili wako, yakakae ndani ya macho yako, yakakae ndani ya mikono yako, na ikiwa kuna balaa, mikosi na kila ambacho kimeachiliwa kibaya kwenye maisha yako, ninakwenda kukiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Acha tu neema ya Mungu ikatawale kwenye maisha yako, ikatawale kazini kwako, ikatawale kwenye biashara yako, ikatawale kwenye ufahamu wako, ikatawale, ikatawale, ikatawale kwenye ofisi yako. Acha neema ya Mungu ikatawale ndiyo darasani kwako, ikatawale kwenye chuo chako. Acha neema ya Mungu ikatawale kwenye shule yako. Acha neema ya Mungu ikatawale, ikatawale kwenye masomo yako. Acha neema ya Mungu ikatande mahala popote kwenye ndoa yako, kwa wazazi wako, kwa ndugu jamaa na marafiki wako. Nami ninanena ya kwamba mwezi huu ukawe ni neema juu ya maisha yako. Mwezi huu ukawe ni neema juu ya maisha yako. Mwezi huu ukawe mlango, ukawe lango lenye mema, lango la mafanikio kwenye maisha yako. Ninatamka kila nyanja na kila sekta ya maisha yako ikabarikiwe kwa jina la Yesu. Ninatamka maneno haya yakafanyika nabii kwako, na kuanzia sasa yote magumu ambayo, ninaongea na mtu mwenye imani hapa, naongea na mtu ambaye ana imani na anayenisikiliza wakati huu, ya kwamba maisha yako yawezekana unapitia ugumu sana. Nisikilize nikwambie, yawezekana unapitia mahala pagumu sana, lakini wacha Mungu siku ya leo kwa neno lake lenye nguvu likakae kwenye ugumu huo na lipate kuondoa, ili maisha yako, masomo yako, kazi yako, biashara yako, familia yako, ndoa yako na kila kitu cha kwako kikapate kuwa chepesi, na Mungu akaachilie njia pasipo na njia kwa neno lake ambalo saa hii unakwenda kulipokea na saa hii unalisikiliza. Wewe ambao una masikio yaliyo imara na wewe ambaye wanitazama saa hii, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Wabaya wote ambao wameachilia mabaya nyumbani kwako, ninanena neno kwa ajili yao, ninatamka neno kwa ajili yao, wale wabaya wote ninatamka neno kwa ajili yao, ya kwamba yale yote walioyaweka kwa ajili ya maisha yako, yale yote ambayo wameyafanya juu ya maisha yako, Ya kwamba usiendelee mbele bali ukashuke chini, ya kwamba usiendelee bali ukarudi nyuma, ya kwamba usipande juu bali ukashuke viwango vyako. Ninakwenda kutengua ndiyo maagano yao kwa jina la Yesu. Neno la Bwana halirudi bure, nami napolitoa saa hii linakwenda kuondosha ngome zote, zinakwenda kuanguka kwa jina la Yesu. Linakwenda kuondosha ngome zote na zinakwenda kuanguka kwa damu ya mwana kondoo. Kila madhabahu ambayo inanena mabaya kwa ajili yako, ninakata ndiyo mawasiliano hayo kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu haitakuwa tena ina connection na wewe, ninakwenda kuikata kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna kitovu ambacho kimeambatanishwa na wewe na kitovu hicho ni kitovu cha mabaya, ninakwenda kutangaza leo kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba kitovu hicho hakitafanikisha tena. Ninaamuru malaika wa upanga wakikate, wakitenganishe mbali na wewe, na kuanzia sasa simama kwenye misingi ya Bwana, simama kwenye njia za Bwana, na utauona mkono wa Mungu, kwa maana si mfupi hata ukashindwa kukubariki na kukuokoa. Utaliona sikio la Mungu likikusikiliza wewe wakati wote na kukubariki. Fuata njia za Bwana, kaa ndani ya Bwana naye atapata kukubariki. Mtu wa Mungu, barikiwe sana. Yalikuwa ni maneno machache tu kwa ajili yako, lakini naamini kabisa yule ambaye anapitia wakati mgumu na amenisikiliza kwa imani kabisa, kwa imani thabiti na yenye misingi imara ndani yake, amekwisha kupokea jambo kubwa ndani yake. Nami kuanzia saa hii maneno haya hayataondoka kamwe ndani yako, hayataondoka kazini kwako, hayataondoka kwenye masomo yako, hayataondoka kwenye kazi yako, hayataondoka kwenye biashara yako, hayataondoka kwa ndugu zako. Yatasimama na kuyatimiza mapenzi ya Mungu ndani ya ndugu zako. Maneno haya hayataondoka ndiyo kwenye elimu yako. Maneno haya hayataondoka kwa watoto wako na kwenye ndoa yako. Maneno haya hayataondoka kamwe kwenye ndoa yako na kwenye watoto wako. Maneno haya hayataondoka kamwe kwenye maisha yako. Yatasimama na kukukamilishia yale yote yaliyo mpango wa Mungu aliye hai. Mtu wa Mungu, barikiwe sana na ubarikiwe, barikiwe. Share zaidi, share zaidi, share zaidi kwa marafiki, ndugu, jamaa, ili nao wakayasikilize maneno haya wakabarikiwe zaidi. Ninaamini ya kwamba nawe utaifanya kazi hii ya Mungu kwa kupitia ujumbe huu. Utakaposhare zaidi ya watu 8, ninaamini kabisa thawabu yako ipo, ipo. Mungu atakubariki na Mungu ataachilia mambo mengi na makubwa zaidi ya haya ambayo mimi nimenena juu yako. Share zaidi kwa marafiki na zaidi ya watu 8, utaona jinsi mkono wa Bwana utakavyo kuwa juu yako na kamwe hautapungukiwa. Mungu akubariki sana, tukutane tena wakati mwingine. God bless you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Endelea zaidi kufuatilia mafundisho yaliyoko humu ndani ya channel hii. Endelea, endelea, endelea kushare zaidi, kusubscribe, usisahau kucomment pia kile ambacho umekielewa ama haujakielewa na kile ambacho unahitaji, nami nitaomba kwa ajili yako na nitasimama kwa ajili yako. Yako mambo mengi ambayo Mungu anaendelea kuyaachilia kwa ajili yako. Hivyo mpendwa, endelea kufuatilia zaidi ndani ya channel hii, endelea zaidi kufuatilia na mwambie na mwenzio, mwambie jirani yako, mwambie ndugu jamaa na rafiki ya kwamba yako mambo mengi na mema sana kutoka kwa Mungu aliye hai. Kwa hivyo hayo yote ni kwa ajili yako na kwa ajili yake na familia yako na kila kitu cha kwake. Mungu akubariki sana na tukutane tena wakati mwingine. Amen.